Hello wapendwa, karibuni katika mwendelezo wa hadithi yetu ya Princess aliyesahaulika au Binti Mfalme aliyesahaulika, ikiwa leo ni katika episodi ya 4. Tuliona katika episodi ya 3 Binti Sofia alifanikiwa kupewa na yeye bodyguard wake au mlinzi ambaye atakayefuatana naye kila sehemu ambayo atakakwenda na kumkinga na kila aina ya madhara yote ambayo yangeweza kumtokea na katika kumsaidia pia katika kazi zake. Basi tuendelee leo katika episodi ya 4. Basi siku ile jioni ilifika, giza lilianza kutanda, ikabidi Leon aweze kunisindikiza katika chemba yangu. Tulipokuwa tunaelekea katika chemba yangu, tulikaribia lango la kuingia katika chemba yangu. Nilijisikia mwenye aibu kutokana na jinsi gani chemba yangu ilivyofanana. Na hii ni mara ya pili kujisikia aibu pale ninapokuwa na mtu karibia na chemba yangu, kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa nilipomkaribisha Justin katika chemba yangu. Japo watu hao wote wawili hawakujali muonekano wa chemba yangu na walichukulia tu kawaida, kitu ambacho kilinipa moyo sana. Basi nilimgeukia Leon na kumweleza, sidhani kama utakuwa umesikia kitu chochote kuhusu mimi, ningependa uweze kujua chimbuko la historia yangu na kila kitu kuhusu mimi. Basi Leon alinijibu, hapana, sijasikia chochote. Mimi ninachofahamu kuhusu wewe ni binti watatu wa Mfalme Edward wa Albania. Sijui kingine chochote kuhusu wewe binti mfalme. Basi nilimwambia ningependa mimi usikie historia yangu kutoka kwangu kuliko uje usikie kutoka kwa watu wengine. Basi nikaanza kumweleza, mimi ni mtoto wa nje wa Mfalme Edward wa Albania. Mama yangu alikuwa kijakazi katika ufalme huu, ndipo alipokutana na baba yangu wakanizaa mimi. Siku chache baada ya kuondoka katika ufalme, maana aliondoka kwa kufukuzwa na Malkia Erika wa hapa. Baada ya kuondoka, alihisi kwamba ni mjamzito. Tuliishi maisha nje ya ufalme huu, maisha ya kawaida sana, maisha ya kimaskini. Basi ndipo mama yangu alipofariki, Mfalme Edward alinichukua mimi kama mtoto wake sio mtoto wake kumzaa, bali mtoto ambaye anataka tu kumsaidia. Alinileta katika ufalme huu. Baada ya kunileta katika huu ufalme, mama yangu wa kambo Malkia Erika pamoja na dada zangu wa kambo wawili, Elizabeth pamoja na Erika, pamoja na Veronica, wote walinichukia, hawakunipenda hata kidogo. Niliishi maisha ya kawaida sana. Nilitafutiwa sehemu ya kuishi ambayo ni ya kawaida sana, ambayo haina hadhi ya binti mfalme. Nilivaa mavazi ambayo yameshavaliwa na dada zangu. Sikuwahi kujiremba niweze kulingana na dada zangu. Niliishi maisha ya kawaida sana. Kwa hiyo watu pekee ambao walinipokea katika ufalme huu kwa mikono miwili ni General Babu Robert ambaye ni babu wa dada zangu wa kambo. Alinipenda kama mjukuu wake, pamoja na mdogo wangu Richard na Justin ambaye nilikutana naye hivi karibuni. Hawa watu ndio ambao walinionyesha upendo katika huu ufalme. Ukiachana na hao wengine, sijawahi kujisikia amani nikiwa nao kabisa. Niliendelea kumweleza bodyguard wangu Leon kuwa nasikitika sana yeye kuchaguliwa kuwa bodyguard wangu. Akawa bodyguard wa mtu ambaye hana hadhi kabisa, ambaye sitambuliki wala sipewi hadhi yoyote. Na katika kuishi kwangu hapa katika ufalme sijawahi kutoka nje ya hadhara au kutambulishwa katika hadhara yoyote kabla sijafikisha umri wa miaka 14, ndipo hapo nilipotolewa nje kama binti watatu wa mfalme wa Albania. Basi nimuelezea kila kitu kuhusu mimi. Leon aliniangalia kwa kufikiri, akaniambia, binti Malkia, binti mfalme, usijali kuhusu hilo. Mimi niko tayari kukutumikia hata uwe kwenye hali gani. Nitakutumikia katika hali yoyote ile ambayo utakuwa. Sitojali umetokea katika familia gani au umezaliwa kwa njia gani. Mimi niko tayari kukutumikia siku zote za maisha yangu. Leon aliendelea kunieleza, mimi sipendi kumtambua mtu kutokana na nguvu au uwezo au utajiri alionao, bali kile kilichoko moyoni. Alichukua mkono wake akaweka katika kifua chake. Kitu kilicho moyoni mwangu ndio natamani nimtambue mtu kupitia hilo na sio utajiri wake. Basi akaniuliza, natamani kujua kitu kilicho moyoni mwako. Maneno yake yalinichukua, nikaanza kujifikiria. Huyu ni mtu pekee ambaye amewahi kunitambua mimi kwa kuangalia moyo wa mtu na sio kwa kuangalia hadhi nilionayo au tajiri na sifa nilizo nazo. Kwa sababu wengine wote walionizunguka kuanzia vijakazi wengine wote waliniona mtu ambaye sifai. Mama zangu wa kambo pamoja na dada zangu waliniona wote sifai, na wengine hawakutaka hata kukaribia katika chemba yangu katika kunisaidia kazi au kufanya usafi katika chemba yangu, kwa sababu ni sehemu ambayo ni kama ilikuwa imesahaulika. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni kama binti mfalme ambaye niliyesahaulika kabisa. Basi nilimjibu Leon kwa kumwambia, nashukuru sana kwa maneno yako ya ukarimu, Na mimi napenda kukufahamu zaidi. Basi aliitikia na nilimuita kijakazi ambaye alikuwa karibu yangu ambaye anaitwa Trisha. Nilimuita karibu yangu, alikuja akatusalimia. Nikamwambia aweze kumuonyesha Sir Leon sehemu yake ya kulala. Basi Leon alianza kuniaga na kuondoka, na mimi niliagana naye na kuondoka. Wakiwa njiani walielekea katika chemba ambayo alitakiwa kuishi Sir Leon. Trisha alimpeleka alipokuwa anaishi. Huyu Trisha ni kijakazi ambaye alichaguliwa pia na babu yangu General Robert, kwa sababu vijakazi wengine wa zamani walionekana hawako vizuri na mimi. Ndipo hapo Babu Robert akaamua kumchagua Trisha aweze kuwa karibu yangu. Amekuwa na upendo sana kwangu katika miaka miwili nilioishi, miaka miwili iliyopita nilioishi hapa. Basi nilimuelewa sana na yeye alitokea kunielewa sana. Trisha akiwa anamuelekeza Leon sehemu yake ya kulala, alimwambia Leon ya kwamba anamshukuru sana Babu Robert kwa kuwa alimchagua bodyguard kama yeye kwa ajili ya kumtumikia princess wake Princess Sofia. Basi Leon alijibu, mimi mwenyewe nina furaha kwa ajili ya kumtumikia Princess Sofia. Basi waliendelea kuzungumza huku akielekea uelekeo wa nyumba ambayo atakayoishi Leon. Trisha aliendelea kumuelezea kuhusu historia ya Princess Sofia. Akamwambia, usije ukachukuliwa na maneno ya watu. Princess Sofia ni binti mzuri sana na ana moyo sana wa upendo. Watu wengi wamekuwa wakimkataa, lakini ni binti mzuri sana, hana neno na mtu. Malkia Erika pamoja na Princess Elizabeth na Princess Veronica wote hawampendi, na vijakazi wengine baadhi pia hawampendi, lakini ni binti mzuri sana na sijui ni kwa nini. Basi Leon alimuuliza, siku zote wamekuwa wakimfanyia hivi, wamekuwa wakimchukia na kumbagua, ni kwa nini? Basi Trisha alimjibu, sioni sababu yoyote ya msingi ya kumfanyia hivyo Princess Sofia. Malkia Erika pamoja na watoto wake wamekuwa wakimfanyia vitendo vibaya sana, lakini hakuwaonyesha kwamba naye anawachukia. Aliwaendelea kuichukulia kama ndugu zake kama kawaida. Ndio maana nakwambia ni binti mzuri sana mwenye moyo wa upendo. Hata umfanyie jambo gani yeye atachukulia tu kawaida na kukubali yote ambayo wanayomfanyia. Trisha aliendelea kumuelezea Leon, sitaki kusubiri siku ile ambayo Prince Richard atakaporithi ufalme wa baba yake. Itakuwa ni siku nzuri sana tena na kwa Princess Sofia, kwa sababu Richard na Sofia wanapendana sana na wanaelewana sana. Maisha yake yatakuwa mazuri sana. Halafu pia Princess Sofia ataweza kuolewa na mwanaume mzuri. Tuchukulie mfano Sir Justin ambaye atachukua cheo cha uchifu katika eneo lake. Wataoana na kuondoka, ataishi maisha mazuri sana. Basi Leon hakujua Leon anamtazama kwa hasira. Leon uso wake ulijaa hasira ukiwa unamtazama Trisha. Bila yeye kujua aliendelea kumsifia Justin. Ilibidi Leon amuulize Trisha, kwani Sir Justin anamchumbia binti mfalme Sofia? Trisha alimjibu, ninachojua ni kwamba sasa hivi wameanza tu kama urafiki, lakini ana malengo yayo endapo urafiki wao utaenda vizuri. Tatizo pekee ninalohofia ni kwamba binti mfalme wa pili Princess Elizabeth naye anamtupia macho ya kumwangalia kwa undani, anamwangalia sana Sir Justin. Inaelekea naye anampenda na imani hamna kitu kibaya ambacho kitatokea. Basi baada ya maongezi marefu walifika katika nyumba ambayo alitakiwa kuishi Sir Leon. Walifungua milango miwili wakaingia ndani. Basi Leon kuona ile nyumba alishangaa sana. Chumba kilikuwa kikubwa sana na kitanda kikubwa. Kilikuwa ni chumba cha kifahari. Basi alimuuliza, una uhakika hii ni sehemu sahihi ya mimi kuishi? Trisha alijibu akasema, ndiyo, nina uhakika. Binti Mfalme Sofia amehakikisha kwamba hii ndio sehemu yako ambayo utakuwa unaishi. Akamwambia, kwa nini hii mbona inaonekana kama ni sehemu ambayo alitakiwa kuishi princess? Trisha alimjibu, kipindi Princess Sofia anaingia katika huu ufalme walionyeshwa katika hii nyumba, lakini kwa sababu hakuwa amezoea, hakutamani kuishi katika nyumba ya kifahari namna hii. Ndio maana alichagua eneo dogo la kuishi, ndipo akaifanya ikawa chemba yake ya siku zote. Basi alishangaa sana kuingia katika ile nyumba. Ndo hapo aliposema kwamba angejisikia vibaya sana endapo Sir Leon angepewa nyumba ambayo sio nzuri. Na ndio maana alimwagiza Trisha kwamba ile nyumba ndio ambayo atakayoishi bodyguard wake Sir Leon. Kwa sababu pia mabodyguard wa maprincess wengine waliishi katika nyumba za luxury. Aliona kwamba Sir Leon asije akajisikia vibaya, ndio maana akaamua kumpa ile chemba aweze kuishi. Basi Trisha alikuwa anaaga na kuondoka. Akamwambia, nashukuru sana kwa kumkubali Kuwa bodyguard wa princess wangu Sofia. Nampenda sana. Yule ni kama mdogo wangu mdogo. Naomba umlinde kwa kila baya lolote lile. Basi Leon alimjibu, usijali, nitafanya lolote katika kumlinda. Mimi niko kwa ajili yake na nitashikilia ahadi yangu. Basi Sofia alidondosha chozi dogo na kujifuta haraka haraka na kutoka nje baada ya kufunga mlango. Leon alibaki peke yake katika ile nyumba. Mizigo yake ilikuwa imeshafika mle ndani kabla yeye hajafika. Leon alisikika akiita kwa sauti ya chini, Dimitri. Basi sauti ile iliitika, mtukufu, niko hapa. Alitokea Dimitri katika kile chumba na kuanza kumsalimia Leon. Leon akamuuliza Dimitri, vipi mambo yameenda vipi? Akamwambia, mtukufu, kila kitu kimeenda sawa, japo wamefanya kazi kubwa sana kujificha, hawajaacha evidence yoyote. Taendelea kufanya uchunguzi zaidi. Basi alimwambia, Leon alimjibu, basi hakuna shida, acha niendelee kula maisha mazuri hapa kwanza. Kila kitu kiko sawa kwa sasa hivi. Basi Dimitri alionyesha tabasamu akiwa anamjibu Dimitri. Dimitri alishangazwa sana na ile hali ya Leon kuonyesha tabasamu lile. Akahisi kama anamuona Crown Prince ambaye ni prince atakayechukua ufalme wa baba yake. Hakuwahi kipindi alichoishi naye huko nyuma hakuwahi kumuona akiwa na tabasamu la namna ile. Nahisi ni kwa sababu ameweza kuwa karibu na Princess Sofia. Basi aliendelea kukaa pale akisema. Dimitri akamuuliza Leon, vipi? Inaonekana kwamba maisha ya Princess Sofia hapa ni magumu sana katika huu ufalme. Basi Leon alimjibu Dimitri, ni kweli unavyosema, lakini kwa sababu nimeshafika hapa, hakuna lolote baya ambalo litamtokea. Nitafanya lolote kwa ajili yake, kwa ajili ya kumlinda. Basi aliendelea kuzungumza, inabidi tuendelee kufuatilia, kuchunguza nini ambacho wanakifanya wale watu. Dimitri aliitikia, sawa mtukufu, nitafanya hivyo. Nyuma kabisa tuliona kwamba Dimitri ni mfuasi wa kijana mmoja ambaye atakayechukua ufalme wa baba yake katika nchi nyingine. Leo hii tunamwona Dimitri yupo katika ufalme wa Sofia akiwa kama ni mtu ambaye anamtumikia Leon. Lakini tunaona pia Leon ni bodyguard wa Sofia. Je, kuna siri gani imejificha kati ya hawa watu watatu? Leon, Dimitri pamoja na Sofia. Je, huyu Dimitri ni nani na huyu Leon ni nani ambaye sasa hivi anajifanya yeye ndio bodyguard wa Sofia? Basi tuweze kuendelea mbele tuweze kujua nini ambacho kinaendelea katika hii story. Basi tukutane katika episode inayofuata sehemu ya 5 tuweze kujua chimbuko na historia ya huyu princess pamoja na hao watu watatu. Asanteni na kwaherini. Tusahau kulike, comment na kusubscribe kama kawaida. Nawapenda sana.